What's good mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, kwa kila siku tunakutana kwenye Habari Kwanza Online TV kujipatia updates, lakini kupata information mbalimbali zinazohusu jamii, lakini pia wasanii, lakini pia hard news za kisiasa na zinginezo nyingi unajipatia hapa kwa kupitia Habari Kwanza. Yes. Tuko na issue ya Harmonize ambapo alikuwa anahusishwa sana na issue za kutoka kwenye lebo ya WCB ambayo tulikuwa ilikuwa imemsimamia toka ameanza muziki wake na kufanya collab kali za kimataifa hadi sasa. Sasa wengi walikuwa wanasema labda ni kiki ili atoe ngoma yake mpya ili hiti vizuri zaidi, lakini pia leo bana sasa amefungua kwenye show ya XXL Clouds FM ambayo ni show ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki pia, na kusema kwamba yeye bana kwa sasa hayuko tena chini ya lebo ya WCB. Lakini pia hakuishia hapo tu, akasema kwamba kutoka kwenye lebo ya WCB imemuingizia hasara kubwa sana, lakini pia imemfanya auze nyumba zake tatu. Yes, sababu kuuza nyumba zake tatu ni kwamba yeye bana alikuwa anahitaji alipe milioni 500 ili atoke WCB. Sababu hizo milioni 500 anasema kwamba ni hela ambazo alitakiwa alipe, sababu management ya WCB imemkuza anzia alikuwa hajulikani hadi sasa tunaona anafanya nyimbo kali, lakini pia anafanya collab za kimataifa kina Harmonize anafanya collab na kina Eddy Kenzo, kuna anafanya collab na kina Yemi Alade na wengine wakubwa wengi sana. Sasa lakini pia hakuishia hapo tu bana, alikuwa na misi sana kupiga story kati ya studio ya XXL na Clouds FM katika show yake XXL, na kusema kwamba taratibu za management yake zilikuwa hazimruhusu kupiga story na show ya Clouds FM ya XXL, lakini pia yeye alikuwa anaipenda sana Clouds, ambayo tumeona hata kwenye msiba wa Ruge Mutahaba alihudhuria, lakini pia kwenye hilo management yake haikuwa na tatizo. Lakini kwa sasa sababu hana uhusiano wote na management ya WCB, ndio maana tumeona amekuja kwenye show ya XXL. Lakini pia akauliza swali lake yeye kuhusiana na hakuna hata mtu mmoja ambaye alifika kwenye harusi yake, yes, ambayo aliifunga na hasara. Lakini pia akasema kwamba hakualika mtu yoyote, lakini pia yeye alipenda sana angekuwa na wale ambao walikuwa wanacheza nao mpira toka zamani, na akaagiza magari matatu kwenda kuwafuata wanaye wadamu kabisa ambao walikuwa nao kutoka kijijini na kusherehekea harusi yake, lakini hakualika mtu yoyote zaidi hao. Lakini pia akasema kwamba kwa sasa watu wategemee kumuona kwenye shows za Tigo Fiesta, lakini pia amesema kwamba management ya Tigo Fiesta ishaongea na management ya Harmonize na tumtegemee kumuona kwenye ya show ya Tigo Fiesta. So from now onwards, kutoka muda wote sasa unaweza ukategemea kumuona Harmonize kwenye Tigo Fiesta yote ambayo inaweza kufanyika nchini popote Tanzania. Lakini kwa sasa Harmonize ameachia ngoma kali kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Uno, ambapo ngoma hii bwana tumeona promotions zimekuwa nyingi sana before haijatoka. Ilifanyika promotion kubwa sana, zilifanyika kwenye mitandao ya kijamii, wote tuliona, alianzia producer hapo ni produce ngoma ile ya Uno mpaka ya msanii mwenye Harmonize, na kuelezea jinsi walivyokutana na producers na kwenda kutengeneza ngoma hiyo kali ambayo kwa sasa inafanya vizuri hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukipita kwenye sehemu mbalimbali utasikia ngoma hiyo ya Uno. Sasa tumekuja na app yetu ambayo inaitwa Habari Kwanza, ambapo unaweza ukaisearch kwenye Play Store ukaipata, na ni rahisi sana kutumia. Unaingia tu kwenye Play Store, una search Habari Kwanza, unainstall app hiyo Habari Kwanza, lakini pia unakuwa unaitumia. Na hii ni kwa msaada wako mpenzi mtazamaji, sio lazima uingie YouTube wala sehemu gani ili kupata habari zetu. Hapana, kwa sasa unainstall app yetu tu, lakini pia itakuletea notification pindi tu utakapopost habari mpya ambayo naamini itakuhusu wewe hapo mpenzi mtazamaji. Lakini pia kwa wale wapenzi wa iOS, yani iPhone, ambao wanatumia iPhone, kwa hivi karibuni app yetu inaweza kwenda kudondoka kupitia iOS Store na utaenjoy Habari Kwanza app kutokea hapa hapa Habari Kwanza. Ila Habari Kwanza 2019 ulikuwa na mipita sawa, Mr. Legendary. See you next time.